Usiku wa tuzo ni usiku wa mastaa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini pia Azam Sports Federation Cup. Hapa niko na mdau wa soka lakini pia ni CEO wa timu ya Azam FC, Abdul Karim Amin Popat, kama sijalikosea jina.
Ndio.
Nimelitamka vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Yes, ukiwa kama CEO wa Azam, Azam FC mwanzoni mwa msimu huwa inakuwa na malengo makubwa, hasa kuchukua ubingwa, lakini katika miaka ya hivi karibuni imekuwa hasa ikistruggle sana kuzifikia zile nafasi mbili, inaangukia kwenye nafasi ya tatu. Huwa nini tatizo?
Hakuna timu inayokuwepo kwenye ligi kuu Afrika haina malengo yake. Mbeya Kwanza walipanda tu ligi msimu uliopita wakasema wanataka kuwa mabingwa. Sasa hivi ukiwauliza EF au Singida nao watakwambia wanataka kuwa mabingwa. Kwa hata sisi tunao kiu kuwa mabingwa na ndio maana tunapambana, na ndio maana unaona kwa miaka mingi timu zote zitakuja, zitapanda, zitahangaika, lakini sisi tutamaliza ndani ya top 3. Na msimu huu ilionekana labda sisi tutaenda kucheza playoff au ni timu ambayo inaweza kushuka, lakini tumemaliza pale pale watatu. Kwa hiyo kuwa mabingwa ni jambo moja, lakini sisi pia kumaliza watatu ni mafanikio kwetu. Tumecheza nusu finali ya FA Cup, tumecheza Mapinduzi Cup finali, yote ni mafanikio hayo. Kwa hiyo sisi mafanikio yetu yamepatikana, japo hatujafikia lile lengo ambalo tunalitaka kwa kila msimu.
Msimu wa 2021 2022 kwa Ligi Kuu ya Tanzania ulikuwa ni msimu wa aina gani kwa Azam FC?
Katika misimu mingi ambayo mimi nina uzoefu nao kwenye ligi, huu ndio ulikuwa msimu mgumu sana, kwa sababu hata hiyo nafasi yetu ya tatu ambayo tumeipata, tumeipambania mpaka mechi ya mwisho ndio tumeweza kufanikisha kuwa sisi ni tumemaliza nafasi ya tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni ligi ngumu na yenye ushindani mkubwa sana, na pia imetupa fundisho na imetupa somo kuelekea msimu ujao, kwa sababu msimu ujao pia ligi itakuwa ngumu zaidi kuliko msimu huu. Kwa hiyo nategemea kuwa msimu ujao utakuwa tena mgumu zaidi kuliko msimu huu uliokwisha.
Tumeona baada tu ya msimu kumalizika Azam FC wamekuwa wakishusha mabomu makubwa makubwa kule mjini Instagram. Tutegemee kitu gani kuelekea msimu wa 2022 2023? Wengine wakisema usajili huu wa Azam FC kwa msimu huu wanaonekana kama wamekurupuka kufanya usajili, hawatafika mbali kimataifa. Wewe unazungumzia nini?
Wanaosema hatutafika mbali wacha waweke maneno yao, lakini sisi tuna target zetu ambazo tumeshazipanga na tukukurupuka kwenye usajili. Kamati yetu ya usajili ilifanya tathmini za wachezaji hawa kwa muda mrefu, tangu mwaka jana mwezi wa 12 walianza hiyo michakato kwa kushirikiana na kocha wetu ambaye yupo na ataendelea kuwepo kwa msimu ujao. Kwa hiyo sisi hatukurupuki kwenye sajili zetu. Hata msimu uliopita hatukukurupuka. Watu kwanza walitubeza kwa Kola mwanzoni wa msimu, lakini pamoja na ugumu wote wa ligi Kola kamaliza na magoli 9 kwa dakika zake alizocheza na kamaliza magoli 9, ni jambo kubwa kwake na kwetu sisi. Mbombo pia alibezwa, lakini ameweza kumaliza goli 9 kwa dakika chache alizocheza. Kwa hiyo wacha waendelee kuongea, acha ligi ianze, tutaona kitakachotokea.
Unasema
Acha ligi ianze.
kuelekea kimataifa, nini hasa malengo yenu?
Malengo yetu sisi ni kufika makundi, ndio kiu yetu kubwa. Tukiweza kuendelea zaidi hapo itakuwa ni bonus kwetu.
Mmekuwa mkifanya usajili wa wachezaji wapya, lakini kuwaondoa wale wengine ambao hamtakuwa nao kwenye mipango ya msimu unaofuata. Zipo tetesi za kwamba tayari Idris Mbombo mmeshamtakia mkono wa kwaheri. Hili likoje?
Anamalizaje goli 9 kwa dakika 902? Unaendaje kumwacha mchezaji kama huyo? Kwa hiyo Mbombo bado yupo, watu wataendelea kumuona kwa msimu ujao.
Tumalize. Kuna changamoto hasa kwa wachezaji wa ndani, hata kwenye tuzo za leo, kwenye tuzo za mchezaji bora hakuna mchezaji wa ndani. Unadhani ni nini tatizo kwa wachezaji wa ndani katika kuperform vizuri kwenye misimu? Hata ukiangalia kwenye nafasi za goalkeeping, nafasi za striker, anakuja msimu huu huyu, msimu mwingine anaanguka chini, mwingine anapanda, afu anashindana sana na wachezaji wa nje.
Bado consistency ya wachezaji wetu wa ndani haijakuwa kama vile ya wachezaji wanaokuja kutoka nje. Wachezaji wetu wa ndani wamekuwa kidogo consistency yao sio nzuri. Msimu huu atakuwa yuko top, msimu ujao atakuwa yuko chini. Na sio kwa msimu tu, hata kwenye mechi anaweza kucheza mechi 2 3 akiwa top, ya 4 na ya 5 akashuka, akaja tena kupanda tena 2. Kwa hiyo hilo ndio linaloathiri sana. Kwa hiyo ni wao kujifunza na kuendelea kupambana, wawe na consistency ya mwendelezo baina ya mechi kwa mechi, mechi kwa mechi. Hiyo ndio itawapelekea kuwa Na misimu bora, msimu kwa msimu, msimu kwa msimu.
Ukiwa kama CEO unaenda na kauli mbiu gani kwa msimu unaokuja?
Sisi washabiki wetu waendelee kuwa na sisi bega kwa bega na msimu uanze ili waone kinachoenda kutokea.
Ni CEO wa Azam FC anakwambia na msimu uanze waone kinachokwenda kutokea. Nadhani mjini Insta ameshaona mambo mengi sana yakitokea. Wengine wameshaanza kutetemeka wakisema Azam FC ya msimu ujao ni moto balaa. Sasa ligi ianze tuone vilivyomo vimo.